Kuoa ni changamoto, kule kuoa ni changamoto. Na ndio ukaona wanaume wengi watu sema, yule alikuwa mwoga. Jamani, ni kuoa si mchezo. Pale usema ni rahisi huku nje ukasema mimi niko tayari kukuoa, lakini pale unaozeshwa ukatetema wewe. Na wewe mwanamke pia huku saa nyingine pengine umewalazimisha wazazi wako, lakini siku ile unajua sasa kweli mume, sasa mimi nimeshaolewa, mume wangu yuaja, kijasho kinakutoka. Si mchezo. Sasa ni muhimu watu wafundishwe hili jambo la ndoa. Na katika makosa ni watu kusema hamuna mingine ila ndoa, kwani liko lingine baada hizi nguzo tano kama ndoa? Watuambie. Dini imegawanywa sehemu mbili. Sehemu moja ni ibada zote, sehemu moja ni ndoa tu. Sasa watupe kuna na jingine. Sasa hata swala tukizungumza, tutaikuwa tumezungumza pati katika dini. Saumu tukizungumza ni pati katika dini. Hija tukizungumza ni pati katika dini. Zaka tukizungumza ni pati katika dini. Sasa wewe hizi ni nne, ndoa ni moja tu, yatakiwa zungumza mara ngapi?
Mara nyingi. Manake imechukua nusu nzima.
Sasa asojua umuhimu wa ndoa, ndipo pale anaona kwamba mumezidi sana, hamuna jambo jingine. Shukuru ikiwa wewe ndoa yako ni mzuri au imefaulu, lakini waishio katika matatizo ya ndoa ni wengi kuliko wanaoishi katika kuifurahia ndoa. Na tatizo hawakuisoma ndoa.